Mtaona tofauti makubwa zaidi. Nimesema askari polisi mpaka walinde wananchi, wawache kuharass wananchi, tena kwenda kuchukua hongo kwa barabara, atitoa kitu kidogo TKK, sangine atitoa kitu kikubwa TKK, toa kila kitu TKK. Hawa jamaa tukiona namna hiyo atashikwa, atapelekwa jela. Ati yo jamaa, ati wewe ulikuwa unakula chakula chang'aa, wacha mama, hiyo sio kazi ya polisi. Hapana sumbua wananchi. Naambie nyinyi, mkiona baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 kama baba anabeba Biblia alafu anasema ati mimi Raila Amolo Odinga, halo halo, mtahesabu siku 100. Baada hiyo is 100 days of Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa zaidi. Nasikia hawa ambao wanabweka kupiga kifua atio kazi yafanyiki katika serikali ya hapo. Kama wewe unasema kazi yafanyiki, mbona ujiuzulu? Mbona utoki? Mbona utoki? Unakula pesa ya serikali hapo ndani, ingine unaiba, alafu baadaye wewe unalaumu mtu mwingine. Unajua hawa jamaa, huyu jamaa ni kama ile ngamia ambaye alitembea kwa jangwa. Hakuna jamaa yuko ndani ya hema, akasema, oh, jua ni kali sana, hodi hodi, jua ni kali sana, tafadhali nikubali niingie kwa hema. Akaambia, bwana, hii hema ni kidogo, haitoshi wewe na mimi, basi tafadhali niweke kichwa peke yake. Kama ni kichwa peke yake basi karibu. Oh, baadaye shingo peke yake tena, karibu. Nundu yangu inayeyuka, karibu. Karibu. Alipoingia ndani ya hema akaangalia huyo jamaa akamwambia, unajua bwana, hii hema ni kidogo, haitoshi wewe na mimi, kwa hivyo toka. Akampiga jamaa teke akamtoa. Si unajua hiyo? Unajua huyo? Sasa sisi tunataka kuambia wewe, hatutakubali wewe uingie kwa hema yetu. Tafadhali wacha sisi, sio? Si mko tayari? Vijana mko tayari?